Waimbaji, mnaweza chukua nafasi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Maggie. Ni mama aliyeolewa na mume mmoja, lakini ana watoto wengi tu na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Yesu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiangalia naona viti vingi vimekuwa vitupu. Watu wameenda wapi? Wamechotwa na wimbi. Na ni juzi tu mtumishi alikuwa anajibu swali hapa, aliulizwa, mbona mtumishi ukiondoka hautuagi? Kwani hao ambao hawajakuja leo wameaga? Si hawakuaga? Hawakuaga, si ndio? Wacha tuangalie leo Yesu anasemaje. Twende kwa Mathayo. Mathayo 8. Mathayo 8:18.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 8 mstari wa 18 inasema, naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo.
Tulia hapo. Tunamwona Yesu hapa. Kabla hatujaanza, wacha tumshukuru Yesu kwa ajili ya neno hili. Amina. Wacha tufunge macho. Baba wa mbinguni, uishi na kutawala, tuko mbele zako masaa haya. Tukikushukuru Baba kwa ukuu wako. Tukikushukuru Baba kwa nguvu zako. Baba, tunasema asante kwa vipindi vyote ambavyo umetuwezesha Baba. Tunasema asante Baba hata kufika masaa haya babangu. Ni wakati wa ushauri, naomba Baba uanze nasi, utembee nasi. Tutakapofika tamati Baba, sifa na utukufu ni kwako. Roho zikatani zile njama na hila za mwovu shetani zitakazoniuliwa kinyume na mapenzi yako juu ya neno lako. Tunakataa na kusambaratisha katika jina lako Yesu Kristo. Baba, chukua nafasi ukaachilie Roho wako Mtakatifu akatawale mahali hapa Baba, akatawale kwa kila mmoja. Roho za usingizi Baba tunazikataa katika jina lako Yesu Kristo. Baba, simama ukatushike mkono ukatembee nasi. Baba, tunakushukuru kwa yote na ni kwako tunaomba na hata kuamini. Amen. Tunaambiwa hapa Yesu alipoona makutano wamemzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Hao makutano walimzunguka wakitaka nini? Hebu nisomee Mathayo 4:23. Tuone Yesu alikuwa na nini ndiposa hao makutano wakawa wanamzunguka.
Kitabu ni Mathayo 4 mstari wa 23 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Amen. Yes. Tulia hapo.
24.
Tunamwona Yesu hapa alikuwa akifanya kazi gani? Alikuwa akifundisha. Na katika kufundisha alikuwa anafundisha nini? Ni habari njema. Wanapopokea habari njema, hiyo habari njema ambayo ni neno linawapatia nguvu ya kuponywa magonjwa. Na udhaifu wa kila aina uliokuwa ndani mwao ulikuwa unatoweka kupitia kwa neno ambalo Yesu alikuwa anahubiri. Haleluya. Hebu songa mbele.
24.
Amen.
Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakawaletea watu waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Amina. Kupitia kwa neno lake alilokuwa anahubiri liliwapatia nguvu ama lilishukisha nguvu ya uponyaji wa kila aina ya magonjwa. Na hata wale walikuwa na mapepo walikuwa wanapokea uponyaji. Kwa hivyo kupitia kwa ile neno ambalo Yesu alipeana pale, hiyo ndio iliwapatia motisha, wakawa wanamfuata nyuma wakitaka miujiza, wapate uponyaji. Wale wenye pepo wakawa wanaletewa pale apate kuwaponya. Ha? Amina. Naye Yesu hakusita, alikuwa anaachilia tu, maana hiyo ndo kazi aliyokuja kuifanya.
Roho aliyekuwa ndani mwake ndiye hiyo kazi aliyokuwa ametumwa kuja kuifanya, na akaendelea kuifanya. Lakini alipoona makusanyo ama watu wanamfuata kwa ajili ya miujiza, na hata neno lenyewe hawakujua kama hili neno analifuata ama anafuata miujiza tu. Maana nikiangalia naona analetewa vipofu, analetewa wagonjwa, analetewa. Je, hili neno nimefundisha wamelishika? Na kwa kuwa yeye anajua hata mioyo ndani ya mioyo yetu, alitazama akajua ni nini hili linaendelea. Hebu rudi pale tulianzia.
Kitabu
19. Mathayo 8 Endelea 19.
8:18. 19 inasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Naam. Amen.
20. Yesu akamwambia, mbweha wana mapango na ndege wa angani wana viota, lakini
Amen. Hebu tulia hapo. Unaona sasa, huyu mwalimu alimtazama Yesu akaona ni rahisi sana kumfuata, maana akitazama si anafanya miujiza tu, na yeye anatamani kukaa mahali ambapo anapokea uponyaji, mahali ambapo kuko sawa, mahali ambapo kuko salama. Anaona ni rahisi, hajui kama kuna nini, kuna kulipa gharama. Ndiposa Yesu alimtazama, maana yeye anatujua hata ndani ya mioyo yetu, anapotutazama anatujua. Ndiposa alipomtazama akajua ndani ya moyo wake neno ambalo nimefundisha halijapata nafasi. Ndiposa alimwambia kwamba mbweha wana mapango na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake. Haleluya. Kwa sababu Mungu ama Yesu anatujua ndani ya mioyo yetu, anapotutazama, tunapomfuata, tunaposema tumeokoka, lakini ndani ya mioyo yetu tumepanda nini? Tumebeba nini? Je, tumebeba uchochezi? Je, tumebeba watu? Je, tumebeba masengenyo? Ama tumebeba nini? Neno la Yesu Kristo linapaswa lichukue nafasi ndani ya kilindi cha mioyo yetu, ili likawe password ya kutufungulia mbingu. Maana pasipo neno nani atakaye kufungulia mlango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hii ndio unaona vile aliwaambia wanafunzi wake, alipoangalia akaona hawa makusanyo wananifuata kwa sababu ya miujiza. Akaona hii si vyema, kwa sababu hawa nishawaonyesha kile ambacho nimekuja kufanya. Wacha, kwa sababu wanataka kunizoea, wacha tuvuke ng'ambo tuwapatie wale ambao wako kule ambao hawajatufikia, nao wakapate kupokea kile ambacho nimeleta hapa duniani. Haleluya. Ndiposa akaamua kuvuka ng'ambo, hakutaka kuzoeleka. Na Yesu Kristo hivyo ndivyo anavyofanya kazi yake hata mahali hapa. Wakati mtumishi anakaa na sisi hapa, akishaitwa kwa huduma kando, ni kuonyesha sisi hataki sisi tumzoee, maana tukimzoea tunaanza kurusha madhara. Hata akikaa hapa akifundisha sema si mtumishi ni yule yule. Hata vile anavyofanya akiinua mmoja mmoja wetu, akisimama hapa mbele akipeana kile ambacho Mungu amemfunulia ndani ya moyo wake na kufundisha. Hiyo pia inadhihirisha kwamba tusimzoee mtu mmoja ambaye anatufundisha, ili Yesu Kristo afanye nini? Ajitukuze. Tusimtukuze mwanadamu bali tumtukuze Kristo. Maana atakaposimama hapa kile atakachoachilia si chake bali ni cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata anamwachilia anatoka nje, maana kule pia wanahitajika wakapate kupokea kutoka kwake. Na sisi kwa kuwa tumefundishwa njia tunaiona na tunaanza kufanya practice. Kwani mtoto akizaliwa si unatamani aanze kutembea? Akianza kupiga steps unashukuru na unamwachilia atembee. Kwani unarudi unamzuia, unamwambia simama hapa, shikilia meza? Hatutafanya hivyo. Bali tuendelee kufanya nini? Tumuombee mali huko, mali ameenda, afungue wengine. Na hata kama wewe uko hapa na unamhitaji, si umpigie simu, mama yuko hapa anao ujumbe, fuate pole pole, mwambie mwana mchungaji leo hatujamuona, atatuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu songa mbele kidogo.
21.
Amen.
Mwingine katika wanafunzi wake akamwambia, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. 22. Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao.
Amen. Haleluya. Hii ni ishara kwamba ukishapewa kazi ya Kristo, ukiamua kuifuata, ifuate vile vile, hata kama umepatwa na changamoto.
Shikilia hapo hapo, vumilia. Ukiendelea kumwita Kristo akutie nguvu, usonge mbele na kazi ya Kristo. Kwa mfano, umepewa huduma hapa na umekuwa na changamoto, utafuata huduma ama utafuata ile ambayo labda ingekuwa hata ingekungojea ukimaliza huduma uifuatilie? Si utafuata huduma? Maana katika ile huduma umepewa kuna roho ambazo unatakana uzifungue pale. Kuna siku tukapewa mfano na Mama Teresia, alikuwa amepatwa na matanga, alifiliwa na alikuwa amepewa huduma. Akasema mimi sitafanya nini? Sitafuata hii, wacha ni haya matanga niachilie. Niende nikahudumu kwanza alafu nirudi, maana hii haitapita leo, lakini ile inapita kwa siku moja. Akafuata ile, akafungua zile roho, alafu akaendelea na kazi ile ambayo imetokea pale. Kwa hivyo tutangulize kazi ya Kristo kwanza, alafu tufanye nini? Ndio tufuate yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukiwa katika nyumba zetu, unajua tunaweza kaa tuseme bwana amekaa kwa nyumba, amezoeleka pale nyumbani. Lakini kwa sababu yeye ni kiongozi anataka kutambulika, lazima atoe ule ukali wake. Ndiposa kama ni watoto watambue huyu ni baba. Na kama ni mama lazima naye atoe nini? Sauti yake ili akatambulike huyu ni baba. Waache kumzoea katika ile hali ya kukaa kwa nyumba. Maana wakimzoea mwisho watakosa hata heshima. Haleluya. Haleluya. Na watoto nao watakosa heshima kumheshimu mzazi. Lakini wanapomtazama mzazi, wanaposikia amenguruma, akasema hiyo nimekataa, atoe sauti. Mtoto anaogopa, anasema kweli hii kweli si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunapaswa kukaa katika kazi ya Kristo, katika huduma. Tuzifuatilie, tusikae kana kwamba hatujui tunaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na tusibaki tukilaumu wengine, ati fulani hajaonekana kwa hivyo hata mimi sita. Ama useme ni fulani tu ndo amekaa pale, si ni yeye, ni kawaida tu. Tusiwazoee, tusizoee. Ndipo hata wakati mwingine majaribu yanainuka kwetu ili Kristo asizoeleke ndani mwetu. Kwenda kama labda tumelala, yanapoinuliwa si tunainuka. Maana tumezoea, tumemzoea, tunapozoea ule uzoefu unaleta nini? Unaleta kiburi. Ule uzoefu unaondoa Roho Mtakatifu, nasi tunabaki pale hatuna nini? Hatuna roho, hatuna mwelekeo, tunabaki tumelala. Lakini tunapomuita anachukua nafasi pale na tunasonga mbele. Ndipo sasa anaachilia majaribu yanatufikia ili akapata kufanya nini? Kututingisha na kututoa katika uzoefu wetu, tukadumu katika kutembea katika njia inayompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hayo machache, Bwana Yesu awabariki.